Mwakani ili waanze kujiunga na elimu ngazi ya sekondari, yani kidato cha kwanza. Na kwa historia yetu hapa Al-Kadiria haijatokea tukaacha mtoto hata mmoja kujiunga na sekondari. Kwa hiyo ndugu wazazi wote mwakani ni form 1, tena sio kwa kuungaunga, watafaulu kwa kiwango kikubwa. Hapo sisi mategemeo yetu ni A, wachache labda wataweza kupata B. Kwa hiyo ni jopo ambalo limeandaliwa vizuri na walimu mahiri hodari wenye kujituma kuandaa watoto ambao kuwapa msingi mzuri, msingi ambao wakienda sekondari utawasaidia kujenga elimu yao katika performance ambayo inakubalika wakienda shule yoyote. Na kwa taarifa tu, mitandao ipo, wazazi muwe mnafuatilia vijana wote ambao walihitimu hapa shule ya msingi sasa ndio wanafanya vizuri sekondari, ikiwa O level na advance alama zao ni 1, aliyeteleza ni 2, na tuna jopo la wanafunzi wamepata hata scholarship ya kwenda kusoma Ulaya. Hiyo ndo Al-Kadiria. Al-Kadiria ina wanafunzi ambao wamepata scholarship ya kwenda kusoma Ulaya, na tuna lukuki ya wanafunzi ambao wako Ulaya. Na kwa taarifa ndugu wazazi, katika jopo ambalo litaingia hapa tayari kuna mhitimu amepata scholarship, yeye tarehe 5 anakwenda Marekani, anakwenda kusoma Marekani baada ya kukidhi vigezo vyote ambavyo vinaweza kumwezesha yeye kwenda kusoma nje ya nchi. Amefanya interview na amekubalika. Wazazi na wataarifu, tarehe 5 kuna kijana pale anakwea mwewe na anakwenda kusoma Marekani. Kwa hiyo tunayozungumza hapa hatuzungumzi tu
Kwa kujinasibu, bali kuna kazi kubwa ambayo inafanyika na walimu wote ambao tupo katika shule hii, kwamba watoto zetu wanaohitimu hapa wote wanakuwa wamepata msingi imara, msingi ambao mpeleke shule yoyote, mfanyie interview yoyote, hawezi
kukwama. Naam, sasa
Profesa Ngwata huyu ni profesa wa hesabu katika shule hii, yuko pale kwa ajili ya kuongoza jopo la wahitimu kuweza kuingia eneo la tukio. Huyu ni profesa wa hesabu. Naam. Naam. Jopo naomba liingie.
Jopo linaingia likiwa limevalia vazi maalum kama ukiangalia vizuri hivi wamevaa vazi la kifalume falume kama wafalume falume fulani hivi, nao wanaingia hapa. Ni jopo hilo ambalo tayari wamehitimu elimu yao ngazi ya msingi, sasa wanajiandaa na safari ya kwenda kujiunga na elimu ya sekondari. Ni jopo hilo la wanafunzi wasiopungua 50. Ni jopo la wanafunzi wasiopungua 50. Sasa nao wanakuja wanaingia, wakifika hapo nao watasimama, watawaelekea wazazi, watawasalimia. Wakifika mwisho hapo kuanzia kwa mtoto Maulidi wageukie wazazi wote hapo hapo wapinduke. Wamevalia vazi maalum, ni vazi la kifalme hilo. Sasa mwalimu waongoze waanze kuwasalimu wazazi. Haya, wasalimieni wazazi, wapungeni mkono, punga mkono, mashaallah. Wazazi, makofi kwa watoto zenu. Naam, asanteni vijana, asanteni. Sasa
Mgeuke, geukeni mwende mkachukue nafasi zenu.
Geukeni, mwalimu pale anawaongoza. Andaliwa ni jopo hilo la wahitimu, sasa linaingia eneo la tukio, na kama nilivyokuambia vijana hao wameandaliwa vizuri kwa elimu na maadili pia, kwa elimu ya kawaida na maadili pia. Wamefundishwa masomo ya kawaida na vile vile wamepewa maadili ya kuweza kupata hofu ya Mwenyezi Mungu. Hivyo hao ni matarajio yetu kupata wanafunzi ambao watakuwa na elimu nzuri pamoja na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jopo linaingia hilo sasa kuchukua nafasi zao.
Tarehe 5 kuna mtu hapo anapaa pipa tarehe 5 ya mwezi Oktoba anakwenda Marekani. Yeye anapishana na Samia. Samia anarudi, yeye anakwenda. Sasa wakati jopo linakwenda kuchukua nafasi zao.